Brother, nataka ufahamu baada ya kauli ya Rais Samia kutoa agizo kwa klabu ya Yanga kuweza kusawazisha masuala yao dhidi ya Feitoto. Nataka kufahamu kwa upande wa familia, lakini kwa upande wa Feisal Salum wamelipokeaje swala hili?
Kwa upande wa familia tumeshukuru kwa sababu ni jambo ambalo lilituweka sana macho juu, tukulala, tunalifikiria hilo jambo. Ni jambo ambalo tuseme yani kwamba hatukuwa mioyo yetu ilikuwa iko radhi kwa jambo hili likiendelea. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwanza, na alikuwa tunakifuatilia sana hichi kipindi kwa muda ule, na tulitamani kwamba tulipia tulishauku hii taarifa tuisikie, na tunashukuru Mungu jambo tumelisikia kwamba Mama Samia Suluhu Hassan au Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kwanza ni mama ambaye mpenda michezo, ni mama mkarimu mwenye hospitality kubwa, ni mama ambaye anajali sana Watanzania wake, na ni mama ambaye anapenda sana taifa lake. Ndio maana ili jambo aliliona akalivalia njugu kama mama na akalivalia njugu kama rais. Akaona bora ili jambo liishe ili kijana wetu apate kupata nini? Kupata kufanya kuendeleza kipaji chake. Kwa sababu kijana wetu amekuwa kama yani ana stress, umeona? Yani kwamba akili yake iko vizuri. Yani kwamba lile jambo kama linamsumbua fulani hivi, ushanifahamu? Kwa hiyo mtu ukishazoea kuingia uwanjani kucheza afu ikawa haki yako inabanwa, inakuwa is not fair. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, kauli imetoka ya Mama Samia Suluhu Hassan, ameona kwamba kijana wetu afanyaje, aachiwe ili aweze kufanyaje, kwenda kuangalia kutafuta changamoto nyingine. Yanga wamalizane naye, wavunje mkataba, kama ni pesa tuwalipe, ili kijana aweze kutafuta changamoto nyingine.
Feisal ameongea kitu gani?
Aye mwenyewe Feisal kwanza ameshukuru na amependa na amefurahi mama alichokisema, kwa sababu ni jambo ambalo kila siku linamwazisha akili, na alikuwa anataka sana ili jambo litokee, kwa sababu yeye alikuwa anafikiria sana kwenda kasi, na kasi kama hivyo pia kesi ingechukua muda mwingi, lakini kutokana na amri ya rais ni sheria, tunahisi ndani ya mwezi mmoja linaweza likakamilika, alafu mama akafanyaje, kila kitu kikawa alright. Kijana akaachiwa, mambo yakaendelea na shughuli nyingine, akaangalia akatafuta changamoto nyingine.
Kwa hiyo baada ya kauli ya rais, safari ya kwenda kasi itakuwa imeishia hapa.
Jambo likienda vizuri, hakuna haja ya kwenda tena kasi, kwa sababu tunasema kwamba kauli ya rais ni sheria, na wao Yanga wamesikia, wameomba jambo lao na mama nao kaomba jambo lao kwamba hii habari iishe, tusiende huko mbali, kwa sababu tukienda kasi ili taifa letu litaonekana kwamba vipi kuna TFF, kuna Tanzania Football Federation wameshindwa na hili jambo kulimaliza mpaka kuja huku, ushanifahamu? Kwa hiyo lazima rais amelichukulia kwa jicho la tatu. Na ukiangalia rais anapenda sana kuitangaza nchi yake, na anapenda sana nchi yake itambulike kwa mambo mazuri, sio kwa mambo ya makashfa kama haya. Kwa hiyo akaliona, akalivalia njuga kama mama, kalivalia njuga kama daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kalivalia njuga kama rais mwenyewe. Ametaka ili jambo liishe kwa sababu yeye ni mwanamichezo. Ndio maana akataka ili jambo liishe, maisha yaendelee na Yanga nao waendelee, kwa sababu Yanga ni kubwa. 1935 imebon. Afu huyo kijana Feisal kijana wetu ni mdogo. Kwa hiyo Yanga ni kubwa tu, wasiweke vikwazo na kubishana na mtoto mdogo pasi na kitu kidogo ambacho kinaeleweka hata kisheria. Kwa hiyo ndio maana tunashukuru sana mama kuliweka wazi na kulitafsirisha ile jambo mbele ya umma, na umma wote umeelewa. Nadhani katika ile kipindi leo na katika tafrija ile imeangaliwa nje ya nchi, imeangaliwa na watu wa Tanzania wote wameona. Nadhani ile jambo litaenda kufanyiwa kazi haraka ili maisha yaendelee.
Wanakwambia mara nyingi serikali inapojiingiza kwenye masuala ya kisoka, yani siasa, kunaweza kuwa na shida hapo. Wengi ambao nadhani ni mashabiki wa Yanga wanakwambia kwenye comment, ukisoma wanakwambia mama, ili swala liache, sheria ifuate mkondo wake. Hakuhitajiki huruma hapa kuingia kwa kiongozi mkubwa wa serikali. Huo ni tatizo hapa.
Ujue mashabiki siku zote, mashabiki ni kama tiara. Watu wa pwani sisi tunaita tiara. Tiara ni kidude fulani vikimekaa kinapaizwa, ni kikipelekwa na direction ya upepo. Kikipelekwa kusini kinaenda, kaskazini kinaenda, magharibi kinaenda na kusini. Kwa hiyo yeye mama hakutaka jambo sio la huruma. Yeye ametaka ili jambo liishe kwa sababu Linaleta taswira mbaya na tafsiri mbaya, kwa sababu hao mashabiki wanaosema ya Yanga leo hii mama kawatolea ndege, kwa wameenda wamekuja, wametuwakilisha kule japo hawajapata ubingwa, umeona, lakini wamepigana na wamerudi. Mama na tena pia kawapa ofa nyingine ya ndege na kwenda kuchukua kombe na kurudi katika mechi zao mbili hizo zilizobaki. Kwa nini ili jambo hili msitake kumsikiliza, mwafu mwasema mambo ya siasa? Kwa nini msingekataa ile ndege ambayo mama alitoa kwenda kule Algeria na kusema mbona achana na mambo ya ndege, hatutaki, tutaenda na ndege yetu mambo ya siasa? Kwa nini wasingekataa? Lakini wamekubali, hawajui kama mambo ya siasa. Leo hii jambo la Feisal na ndugu wetu mnasema mambo ya siasa. Hiyo ni kukosa nini? Kukosa weledi. Au mashabiki wakae walitulie. Kwanza tafsiri ya nini au nini, maneno ya rais ni sheria. Alafu unikuto kumkosea, yani ni kumkosea adabu nani? Dr. Samia Suluhu Hassan, kusema kwamba hili jambo waliache tu. Hilo sio kauli nzuri kwa rais wetu wa nchi. Rais wa nchi akisema hichi watu watekeleze. Lile linapaswa jambo litekelezwe la kwamba yule wamalizane naye tu, kila kitu kiende nini? Kiende kivyake. Lakini sio kwamba jambo wao wametaka kwamba jambo wanataka wao wamweke vikwazo kijana, wakati jambo ni rahisi, tuachane nao ili mambo maisha yaende na nchi yetu ipate taswira nzuri.
Wanakwambia huo ni ujanja wa mama, ujanja wa mama ambao wameutumia kuhakikisha suluhu inapatikana. Cha kwanza kuwapa ndege kutoka Tanzania mpaka Algeria. Cha pili kuwaalika Dina Ikulu. Cha tatu ni kuwapa ndege tena mpaka Mbeya. Wanakwambia mama amecheza, tumia akili kubwa sana kusuluhisha hili jambo, kutumia hizo vitu vitatu ambavyo wamewafanyia Yanga, basi Yanga hawawezi kuchomoa.
Mimi hilo jambo sidhani kama mama ametoa vile kwa sababu ya no, mama ametoa vile kama motivation.
Wakwambia tekniki za mama.
Mbona zile kipindi wakipokea milioni 5, milioni 10, milioni 20 waseme kama ni technique. Timu ya Simba ina mgogoro na Feisal, lakini ilikuwa ikishinda inapewa milioni 5. Ikishinda kila bao inapewa, imeshinda bao 7 imepewa karibia milioni 40. Ushanifahamu? Kwa hiyo hilo sio kama technique ya mama kwamba anafanya vile kwa ajili ya jambo lake aliingizie. Ndio maana hata leo ombi yeye akulitanguliza mama. Yanga wametaka jambo lao na mama akawapa ombi pale pale. Lakini alikuwa na uwezo, hata asingetaka jambo wala asingewapa ndege, angetaka ili jambo liishe mapema, lisilete mtafaruku kama huu. Kwa hiyo tu mimi napenda watu watengue hiyo kauli la kusema kwamba mama amefanya hivyo vitu vyote kwa ajili ya Feisal. Mama amefanya vitu kwa ajili ya taifa lake na kube proud katika nini taifa lake, na imetenda kutangazwa Tanzania. Ndege imetua Algeria, wameijua kwamba kuna Air Tanzania zinasafiri, zinaweza zikasafiri hata masafa ya nini ya kwenda Algeria. Na ukiangalia ile ndege ilivyokuwa ni nzuri, moja kwa moja ngoma ikutua, sio kwenye kituo, ngoma imekula raba moja kwa moja mpaka nini, mpaka Algeria. Ujue kama ni vitu vya kufanyaje vya kuendelea. Kwa hiyo mama amefanya jambo kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili yake, na ametaka hii iwe kwa ajili ya nini, ya soka letu na kwa ajili ya haki, ili itendeke, ili mambo yaendelee.
Ndio nasema kama mmependelewa hivi, anasema kama mbona kama kuna kitu fulani kinafanyika kama cha upendeleo hivi kwenye swala hili.
Hakuna upendeleo wowote.
Sababu bwana mpira una sheria zake ndugu yangu.
Sheria zipo, lakini sheria ikiwa
Wanakwambia Feisal ndio ana makosa na kuna tokaje hivi mkataba unataka kuvunja vipi?
sheria ipo, lakini sheria unayo nyinyi muifate kama ipasavyo. Kwa sababu kwa nini nyinyi mnang'ang'ania huyu mtu? Sawa katoka hivyo na mtu ametaka kufanyaje? Kukaa chini mvunje mkataba. Kwa nini mnang'ang'ania kama mnajua sheria ziko hivyo? Na hao ambao wanasema sheria zipo za nini? Si ameenda kwenye sheria kwenye TFF yetu ya Tanzania hii hapa. Kwenye shirikisho letu la mpira Tanzania. Kwa nini hakulisolve ile jambo? Kwamba wameshindwa, kwa hiyo ikabidi mtu mkubwa mwenye hekima zake alisolve ile jambo ili liishe, kwa sababu limeonekana ile jambo limewashinda kuwasolve, lakini hakuna mambo yoyote yaliyotumika ya kihuni.
Neno lako la mwisho brother ni lipi hasa baada ya situation nzima hii kutokea?
Neno langu kwanza, nashukuru daktari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu akujalie, akupe umri mrefu, utuongoze katika taifa hili letu la Tanzania, na Mungu akujalie. Kitu chengine, umeonyesha weledi na umeonyesha usanifu wa kuwa kiongozi. Kiongozi anatakiwa ukuwe vile kwamba tukisema amiri, amiri maana yake ni kiongozi. Mama yetu ni kiongozi mkubwa na ni kiongozi mwenye weledi, ameonyesha uongozi unatakiwa uwe hivi.
Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba rais ameshasema vile, naiomba klabu ya Young Africa watekeleze kama mama alivyoagiza ili jambo liishe. Kama ni kumpiga faini kijana wampige faini aishe, italipwa, ili kila mmoja aangalie changamoto zake.
Bwana brother, shukran.
Asante sana.
Asante.